Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa second preliminary round wa kombe la shirikisho barani Afrika ambao tumetoka kushuhudia siku ya leo kutokea katika nchi ya Ethiopia katika mji wa Tripoli ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club kutokea katika ardhi ya Tanzania dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Al Ahly Tripoli, ambapo mchezo huu umeweza kufanikiwa kumalizika kwa sare ya 0-0, ambapo mnyama Simba siku ya leo ameweza kuonyesha unyama wake akiwa ugenini, ambapo Simba wameweza kucheza kiutu uzima, kwa sababu ukiangalia ni mchezo ambao uliweza kubeba mashabiki 45,000, lakini Simba wameweza kupambana na kuweza kufanikiwa kuweza kutoa sare ya 0-0, ambapo ni mchezo wa mkondo wa kwanza, kwa sababu tarehe 22 ya mwezi wa 9 klabu ya soka ya Al Ahly Tripoli watasafiri kutoka nchini Libya kuja nchini Tanzania kwa ajili ya kuja kucheza mchezo wa marejeano. Fahamu katika mchezo huu tunashuhudia katika kipindi cha kwanza Simba walikuwa wazuri katika kuzuia, bila kusahau mchezaji Che Malone Fondoh na golikipa Musa Kamara walikuwa supabu katika kuzuia kuto kuiruhusu mnyama Simba kupata goli ama kuto kuconcede, yani kuruhusu goli katika nyavu zao. Nafahamu kwa upande mwingine katika kipindi Simba wakaja kwa plani yao ile ile kipindi cha pili na kuweza kuzuia. Ukiangalia kocha anaofahamika kwa jina Fadlu Davids, mtego ambao alikuwa ameweka ni mtego wa kuzuia kwa ajili ya kuweza kuto kuruhusu bao, na ukiangalia mashabiki ambao walikuwa katika uwanja wa Tripoli, basi kwa upande mwingine walikuwa kiforce klabu ya soka ya Al Ahly Tripoli waweze kupata goli, lakini ndio hivyo, mnyama Simba katika mchezo wake wa kwanza ameweza kufanikiwa kutoa sare ya 0-0 na kuweza kupeperusha vizuri bendera ya Tanzania katika mechi ya kimataifa. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Simba, mshabiki wa Tanzania, umeweza kufurahishwa kwa jinsi ambavyo mnyama Simba ameweza kupambania na kupeperusha bendera ya Tanzania, like video yetu, alafu tuende kwenye comment section katuambie, je, ni mchezaji gani ambaye ameweza kufurahisha katika mchezo wa Simba dhidi ya Al Ahly Tripoli? Sasa mara baada ya mchezo wa klabu ya soka ya Simba Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya Al Ahly Tripoli kuweza kumalizika kwa sare ya 0-0 kupitia meneja habari wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi ndugu Ahmed Ali ameweza kutoa neno kwa matokeo ambayo mnyama Simba ameweza kuyapata, ambapo ameweza kuyaposti matokeo ya 0-0, kisha akaandika hivi: matokeo mazuri vibaya mno, Benjamin Mkapa itaamua Septemba 22. Kisha akaendelea kusema hivi: matokeo mazuri ni kupata ushindi ama kupata sare, na hata kufungwa isiwe idadi kubwa ya magoli, unafungwa goli moja bila, ili kuepuka uweni mechi ya mwisho, ukafanye vizuri mechi ya marudiano. Ila kwa jinsi ambavyo tumeweza kucheza, najivunia kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Ni matokeo mazuri ambayo tunaamini kwamba kuelekea katika mechi ya marudiano, basi tutakwenda kuamua kati ya kikosi cha timu ya soka ya Al Ahly Tripoli na kikosi cha wekundu wa Msimbazi ni klabu gani ambayo itasonga hatua inayofuata. Kwa hiyo ndio maneno ya meneja habari wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Ahmed Ali akijivunia kwa jinsi ambavyo mnyama Simba Sports Club ameweza kucheza dhidi ya Al Ahly Tripoli. Lakini kupitia ndugu Ali Kamwe, meneja habari wa kikosi cha Yanga Sports Club, ameweza kuyaposti matokeo ambayo Biashara United ya Mara waliyapata dhidi ya Al Ahly Tripoli wakiwa katika nchi ya Tanzania, ambapo walishinda bao 2-0 mnamo tarehe 15 wa mwezi wa 10 2021. Kisha Ali Kamwe akaandika hivi: wafu wameshindwa kuzikana, kisha akaweka vimoji vya kucheka kwamba klabu ya soka Simba na klabu ya soka Al Ahly Tripoli ni wafu ambao kwa upande mwingine wameshindwa kutoa matokeo ambao kwa upande mwingine watu wengi walikuwa wakitarajia kuyapata. Je, ni Simba ama Al Ahly Tripoli kuweza kupata ushindi? Lakini kupitia meneja habari wa kocha ya Yanga Sports Club ndugu MANARA kwa upande wake ameweza kusema hivi: shukran kwa mwanzo mzuri na hongereni wote wana Msimbazi kwa jinsi ambavyo wameweza kucheza na kupeperusha vizuri bendera ya nchi ya Tanzania. Kwa hivyo ndicho ambacho kimeweza kujiri katika mchezo wa Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Al Ahly Tripoli. Kila mtu ameweza kuwa na mtazamo wake. Upande wa Yanga wamekuwa na mtazamo wasi, huku Simba wao wakiwa na mtazamo chanya. Toa maoni yako katika eneo la comment. Je, ni maoni ni mtazamo kwa jinsi ambavyo Simba wameweza kucheza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Al Ahly Tripoli?